Hii mambo ya abduction sio nzuri. Sasa mnajua abduction hiyo ilikuwa inafanya siku za zamani. Ile mambo ilikuwa inafanya siku za zamani wakati kina Dedan Kimathi walikuwa wanapigana. Sasa mkianza ku abduct watu, mna abduct watu, mnawapeleka wapi? Wamefanya kitu gani? Wale watu wanafanya mambo ya abduction, that's a criminal offense. Tunaomba polisi ambao wanahusika, tunaomba vyombo ambavyo vinahusika, mtu yeyote ambaye ameripotiwa kupotea kwa sababu ya abduction. Pia kuna nyumba kumi, kuna wale viongozi wa nyumba kumi, wakiona mtu jirani wao amepotea, hawajui mahali yupo, waweze kuripoti mara moja kwa kituo cha polisi kilicho karibu na wao, na pia sheria ichukue mkondo wake. Mambo ya abduction hapa ni mambo ya criminal activities, na wale wanaohusika washikwe, washtakiwe kulingana na mujibu wa sheria wa taifa letu la Kenya. Asanteni sana. Kahawa huku tumeng'oa na tuna viongozi, kahawa iking'olewa, viwanda vya kahawa vimekufa. Tulikuwa na kiwanda cha Kitinda pale Bungoma, kilianza pamoja na kiwanda kingine kule Mount Kenya Meru. Kile cha Meru Mount Kenya kinatoa maziwa, kimeajiri vijana mpaka leo. Sisi chetu kilikufa. Sasa nyinyi mnataka watoto wetu, hawa watoto ambao wako hapa, watoto wengi, maelfu na maelfu ya watoto wetu wanaomaliza vyuo vikuu, wanavyomaliza colleges, wanavyomaliza high school, mnataka kazi wapate wapi? Ndio naona uhalifu imekuwa mingi, ambalo ni muhimu sana. Nadhani bwana sub chief amelizungumzia, na hili swala la kutunza mazingira. Mazingira bora, maisha bora, na lazima tuweze kutunza mazingira yetu. Hii shule tunavyoiona ina miti michache sana. Mi naomba wanafunzi na walimu wa hii shule pamoja na jamii tutenge siku moja tukuje tupande miti. Kuna kikundi chetu hapa cha wanamazingira, hawa wamevaa t-shirt ya blue, wengine wamevaa t-shirt ya njano. Tumevaa hivi kwa sababu gani? Mazingira tu sio kijani, mazingira sio tu miti, bali pia ni bahari. Sisi huku kwetu tumebarikiwa, tuna mabahari, tuko na mito huku kwetu, so lazima tuweze kutunza mazingira, ewa wanyama msituni, iwe mambo ya miti, iwe kuwe mambo ya mchanga, lazima tuyatunze. So tutatenga siku moja tukuje hapa kwa ajili ya siku tu ya kupanda miti. Tutashirikiana na uongozi wa hii shule pamoja na bwana sub chief ambaye yuko hapa, tuweze kupanda miti katika hii shule. Ya tatu, ya nne nikimalizia, watoto wanaenda shule kuanzia leo. Watoto wanasafiri, wanatumia vyombo ambavyo ni magari sana, kuna pikipiki zinatumika katika mambo ya usafiri. Mi naomba madereva vyombo vyetu hivi vya pikipiki, magari na ndege, wengine wanatumia reli, vile vyombo viendeshwe kiusalama, viendeshwe kiusalama kuzingatia sheria za barabarani. Tusiweze kukosa, tusiwe na kifo chochote kule barabarani, tusikuwe na ajali kule barabarani, na askari wetu kule barabarani ambao ni walinda usalama na pia ambao wanatunza wanazingatia sheria ama wanathibiti sheria, na pia mambo ya kudhibiti sheria muweke maanani. Msione watu wamejaa kwenye gari, msione gari linaendeshwa kwa spidi ambayo ya juu zaidi, na muache tu hivyo. Tafadhali zingatia usalama wa barabarani. Na mambo ya school fees tunajua iko. Kuna watoto wengine wameapply kupewa CDF bursary fund, kuna wengine wameapply kupewa bursary maybe kule kwa governor, kuna wengine wameapply scholarship kwa Higher Education Loans Board, nasikia ilibadilishwa kidogo, mambo yamekuwa changamoto kidogo. Mimi naomba vice chancellors wa vyuo vyetu vikuu, watoto wanapofungua wakienda shule, tunaomba wasiwafukuze, wapatie wazazi muda kidogo waweze kujipanga kwa ajili ya kujikimu karo za shule za vyuo vikuu, na mimi naamini mambo yetu yatakuwa sawa sawa. Kwa hayo machache, mimi nasema ni asanti na Mungu awabariki.